Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua. Na moja taarifa tulizoko nazo ni kwamba Rais mteule wa Marekani Donald Trump ameikosoa Kiev kwa kurusha makombora yaliyotengenezwa na Marekani ndani ya Urusi. Anasema sikubaliani vikali sana. Aliliambia jarida la Time, kwa nini tunafanya hivyo? Tunazidi tu mzozo huu kuongeza. Kulingana na mwanasiasa huyo, Mashariki ya Kati ni tatizo rahisi kushughulikia kuliko mzozo wa Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema mnamo Novemba 21 kwamba Marekani na washirika wake wa NATO walitangaza kuidhinisha matumizi ya silaha za masafa marefu. Kufuatia tangazo hilo, makombora Marekani na Uingereza yalishambulia maeneo ya Urusi katika maeneo ya Kursk na Bryansk, kwa mujibu wa rais. Urusi ilijibu kwa kurusha kombora lake jipya la zaidi la masafa ya kati la Oreshnik lisilo na kichwa cha nyuklia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, kamishna wa haki za binadamu wa Urusi Tatiana Moskalikova amefikia makubaliano na mwenzake wa Ukraine juu ya kubadilishana wafungwa wa vita katika mkesha wa mwaka mpya. Akijibu swali la waandishi wa habari, aliwaambia waandishi, mimi na kamishna wa haki za binadamu wa Ukraine tumekubaliana kwamba baada ya muda wa mwaka mpya tutakabidhi vifurushi vyenye maelezo, barua kutoka maeneo mbalimbali na michoro ya vitu mbalimbali. Mabadilishano haya yanatarajiwa ifanyike mnamo Disemba kwenye mpaka wa Urusi na Belarus au mahali pengine, Moskalikova alisema. Uvumi wowote kuhusu kufanya mazungumzo ya Moscow Kiev hauna maana maadamu Ukraine inaendelea kupiga marufuku rasmi mazungumzo na mamlaka ya Urusi. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov anasema Alhamisi. Anasema uwezekano wa mazungumzo hauwezi kulinganishwa na kuondolewa kwa katazo lililowekwa na Kiev kwa mazungumzo kama hayo. Ryabkov alisema upuuzi wa kujadili mazungumzo yanayowezekana wakati yamepigwa marufuku rasmi inapaswa kuwa wazi kwa kila mtu, isipokuwa inaonekana kwa wale wanaoamua sera za Kiev. Sirejelei tu mamlaka nchini Ukraine, lakini pia zile zilizoko maelfu ya kilomita mbali ambao wanahusika sana katika kuunda ajenda ya kisiasa ya Kiev, aliendelea. Vile vile, Urusi iko tayari kuanza tena mazungumzo na Ukraine, lakini ikiwa tu Kiev itatambua ukweli uliopo na mapendekezo ya Rais wa Urusi Vladimir Putin. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi na mwenyekiti wa chama cha United Russia Dmitry Medvedev anawaambia waandishi wa habari. Anasema tuko tayari kuanza tena mazungumzo na Ukraine, lakini ikiwa tu Kiev itakubali ukweli wa mambo na mapendekezo yaliyoainishwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin wakati wa hotuba yake katika Wizara ya Mambo ya Nje mwaka huu. Medvedev aliendelea kusema kwa mada za Ukraine na Syria ziliibuliwa wakati wa mkutano wake na hivi majuzi na Rais wa China Xi Jinping. Bila shaka tulijadili pia jinsi ya kuendeleza uhusiano wetu zaidi kwa kuzingatia mabadiliko ya siasa za kimataifa. Tuligusia matukio muhimu zaidi katika ajenda ya kimataifa, ikiwa ni pamoja na matukio ya hivi karibuni kama vile mgogoro wa Syria. Naibu mwenyekiti alisema bila shaka tulijadili pia mzozo wa Urusi na Ukraine na mzozo unaoendelea. Kulingana na Medvedev, Xi alielezea mawazo ya China ya suluhu inayowezekana. Kama unavyojua, tunapendelea mapendekezo haya, aliongeza, lakini kulikuwa na masuala mengine yenye maslahi kwa nchi zetu na kwa vyama vyetu, alimaliza mwanasiasa huyo. Vile vile wanajeshi wa Urusi wameikomboa jumuiya ya Zaria katika Jamhuri ya Watu Donetsk kwenye muda wa saa 24 zilizopita katika operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Alhamis. Wanasema vitengo vya kituo cha vita vya Zaria katika Jamhuri ya Watu Donetsk kama matokeo ya operation madhubuti, wizara hiyo ilisema. Kundi la vita la kaskazini la Urusi limesababisha vifo vya takriban wanajeshi 65 wa Ukraine na kuharibu gari la kivita katika eneo lake la uwajibikaji kwenye mkoa wa Kharkov. Hasara za jeshi la Ukraine katika eneo hilo la mstari wa mbele katika muda wa saa 24 zilizopita zilifikia wanajeshi 65 pamoja na gari hilo la kivita. Vile vile, vitengo vya vita vya kaskazini vya Urusi vimeendelea kushambulia katika makazi ya Novo Ivanovka katika mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti, ambapo vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 200 kwenye eneo hilo katika siku moja iliyopita, na jumla ya hasara imeongezeka tangu tarehe 6 Agosti mpaka hivi leo ni wanajeshi 40,060 wameweza kufariki dunia. Vitengo vya vita vya kaskazini vya Urusi viliendelea pia kukera vikitoa mashambulizi katika makazi ya Novo Ivanovka.
na pia vilishinda vikosi vya Ukraine katika makazi ya Viktorovka, Kruglenkoe, Lebedevka, Leonidovo, Malaya Loknya, Martinovka, Nikolaevo Darino, Nikolskoe na Svidrigaïlovo. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Washington imeahidi kuipatia Ukraine msaada wa kijeshi wa jumla ya dola bilioni 63.5 tangu kuanza kwa utawala wa rais wa sasa wa Marekani Joe Biden, Pentagon imesema kwenye taarifa yake. Kulingana na waraka huo, Marekani imetoa msaada wa usalama zaidi ya dola bilioni 63.5 kwa Ukraine tangu mwanzo wa utawala wa Biden. Hii ni pamoja na msaada wa dola bilioni 62.9 uliotengwa baada ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi. Siku ya Alhamisi, utawala wa Marekani ulitangaza kuwa utaipatia Kiev kifurushi kingine cha msaada wa kijeshi cha dola milioni 500. Itajumuisha risasi, mifumo mbalimbali ya roketi ya HIMARS na silaha nyinginezo. Kumbuka Rais wa Urusi Vladimir Putin alisisitiza kwamba usambazaji wa silaha mpya kwa Ukraine hautabadilisha hali ya uwanja wa vita, lakini utaongeza tu mzozo huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Gazeti la New York Times linasema wanajeshi wa Urusi wanasonga mbele kwa kasi katika mstari wa mbele huko Donbas na wamevunja nyadhifa dhaifu za Ukraine. Gazeti hilo lilikumbuka kuwa vikosi vya Urusi vimekaribia Krasnoarmeysk, ambapo Ukraine eneo hili wanaita Pokrovsk, na ikabaini kuwa kasi ya kusonga mbele ya Urusi imekuwa ya haraka zaidi tangu 2022. Hii ni kwa sababu ya faida kubwa ya wanajeshi na kudhoofika kwa nafasi za Kiukraine kwa sababu ya wanajeshi. Gazeti la New York Times pia lilisema kuwa jaribio la kombora jipya zaidi la Urusi la Oreshnik hypersonic la masafa ya kati limeongeza shinikizo kwa Kiev na washirika wake. Hapo awali, kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine Alexander Syrskyi alisema kuwa mapigano karibu na Krasnoarmeysk yalikuwa makali sana. Vile vile, utawala wa Washington unaipatia Ukraine kifurushi kingine cha msaada wa kijeshi cha dola milioni 500 ambacho kitajumuisha risasi, magari ya kivita, mionzi, kemikali na vifaa vya ulinzi wa kibiolojia. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anasema kwenye taarifa yake. Hayo yakijiri, msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani John Kirby hakuzungumzia matamshi ya rais mteule wa Marekani Donald Trump akikosoa uamuzi wa rais anayemaliza muda wake Joe Biden kuruhusu mashambulizi ya ndani kabisa ya Urusi kwa makombora yaliyotengenezwa na Marekani. Anasema sitabishana na rais mteule na kile anachosema kwenye anga ya vyombo vya habari, Kirby aliwaambia waandishi wa habari. Aliongeza hata hivyo kwamba maamuzi ya Biden juu ya msaada kwa Kiev yanalenga kuhakikisha nafasi nzuri zaidi kwa Kiev katika mazungumzo yajayo. Hapo awali Trump alikosoa uamuzi wa Biden kushambulia Urusi kwa makombora yaliyotengenezwa na Amerika katika mahojiano na jarida la Time. Vile vile, waziri mkuu wa taifa la Hungaria Viktor Orban anafikiri kwamba mlango umefunguliwa kwa mazungumzo kuhusu Ukraine kutokana na urais wa nchi yake wa baraza la AU. Nikimnukuu Viktor Orban anasema, miezi 6 tu iliyopita hakuna mtu alitaka kusikia kuhusu amani, wakati leo kila mtu anaizungumzia. Tulifungua mlango wa kuanza kwa mazungumzo halisi. Hayo ni matokeo makubwa zaidi ya urais wa Hungaria katika AU, alisema. Waziri mkuu wa Hungaria alikariri kuwa kwa muda huu alikuwa amefanya mikutano kadhaa na mazungumzo ya simu na viongozi wengine ili kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Kwa mfano, Orban alitembelea Moscow na Kiev. Hata hivyo, hakuweza kumshawishi rais wa Urusi Vladimir Putin wala Volodymyr Zelensky kukubali kusitishwa kwa mapigano ili kuweka masharti ya mazungumzo. Kama msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliwaambia waandishi wa habari hapo awali, Orban alipendekeza mabadilishano makubwa ya wafungwa kati ya Urusi na Ukraine na mapatano ya Christmas, lakini serikali ya Kiev ilikataa mpango huu. Kulingana na afisa wa Kremlin, Moscow ilijibu mara moja pendekezo hilo, na vyombo au maeneo ya kijasusi ya Urusi yalikabidhi orodha ya maoni juu ya ubadilishaji wa wafungwa kwa ubalozi wa Hungaria. Hayo yakiendelea, ni kupeleke tena kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump amependekeza kuwa Ulaya ipeleke wanajeshi wake nchini Ukraine ili kufuatilia uwezekano wa kusitisha mapigano. Wall Street Journal imeripoti ikiwanukuu maafisa. Katika mkutano uliofanyika mjini Paris tarehe 7 Disemba, Trump alimwambia Volodymyr Zelensky wa Ukraine na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwamba haungi mkono wanachama wa Ukraine wa jumuiya ya mkataba wa Atlantic ya Kaskazini, lakini kwamba alitaka kuona Ukraine yenye nguvu na yenye silaha za kutosha. Kulingana na ripoti hiyo, Trump alisema Ulaya inapaswa kuchukua jukumu kuu katika kuilinda na kuiunga mkono Ukraine. Marekani inaweza kuunga mkono juhudi hizo ingawa haitatuma wanajeshi wake, gazeti hilo lilisema. Aidha, Trump alielezea wazo kwamba Ulaya inapaswa kuiomba China kuishinikiza Urusi kumaliza mzozo huo Kulingana na ripoti hiyo, pande hizo zilijadili kutoza ushuru kwa China kama chipu ya mazungumzo. Jarida la Wall Street Journal liliripoti kwamba maafisa wa Ulaya walisema wanaamini rais mteule wa Marekani bado hajaunda mpango wa wazi wa nini cha kufanya kuhusu Ukraine. Putin alifanya mkutano na viongozi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi mwezi Juni, ambapo aliorodhesha masharti ya mazungumzo na Ukraine ni pamoja na kuondolewa kwa wanajeshi wa Ukraine kutoka jamhuri za watu wa Donetsk na Lugansk kwenye mikoa za Zaporizhzhia na Kherson. Vilevile, waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjarto amemwambia mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov katika mazungumzo ya simu kwamba Volodymyr Zelensky alikataa pendekezo la Budapest la kusitisha mapigano kwa muda na kubadilishana wafungwa, wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema. Katika ufuatiliaji wa mazungumzo ya awali ya simu kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na waziri mkuu Viktor Orban kufuatia majadiliano ya kiongozi wa Hungaria kuhusu hali ya Ukraine na rais mteule wa Marekani Donald Trump, Peter Szijjarto alisema kuwa pendekezo la Hungaria la kusitishwa kwa muda kwa mapigano dhidi ya Ukraine, Ukrainian Front na ubadilishanaji wa wafungwa kwa kiasi kikubwa ulikataliwa na Zelensky kama Budapest ilivyoweza kuelekeza. Shirikisho hilo la kidiplomasia lilisema. Kwa upande wake, Sergei Lavrov alisema kwamba hii ni mbali na tukio la kwanza ambapo mipango kutoka kwenye nchi zenye mwelekeo wa amani pamoja na Hungaria na Uturuki ambayo ni ya kibinadamu na inalenga kuhakikisha uwasilishaji bila kuingiliwa bidhaa za chakula katika Bahari Nyeusi na usalama wa vinu vya nyuklia zimekataliwa na serikali ya Kiev licha ya ishara za hapo awali za kupinga. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, rais mteule wa taifa la Marekani Donald Trump amesema kwenye mahojiano na jarida la Time kwamba Washington itaendelea kuunga mkono Kiev na kusisitiza kwamba msaada huo ni muhimu kwa ajili ya kufikia suluhu la amani la mzozo huo. Anasema, nataka kufikia makubaliano na njia pekee mtakayofikia makubaliano ni kutoiacha Ukraine, Trump aliiambia Time katika mahojiano alipoulizwa kama Marekani itaondoka Kiev bila kuungwa mkono atakapoingia madarakani. Akijibu matamshi ya mhojiwa kwamba maneno ya rais mteule hayakuwa wazi vya kutosha, Trump alieleza kuwa hawezi kufikia makubaliano ikiwa ataiacha nchi isiyo na uungwaji mkono. Hata hivyo, mara moja aliongeza kuwa hakubaliani na jambo zima kwa sababu haipaswi kutokea kamwe. Aliongeza kuwa kama angekuwa bado ofisini mnamo 2022, operesheni maalum ya kijeshi isingeanza kwa sababu nyingi, msimamo ambao amekuwa akiuelezea mara kwa mara hapo awali. Vile vile, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev amewaambia waandishi wa habari iwapo Marekani na Ulaya zitaacha kuwalisha miungu wa vita nchini Ukraine, Kiev ingelala njaa na mzozo huo unaweza kutatuliwa. Ikiwa utawala ujao wa Marekani wa rais mteule Donald Trump uko tayari kusuluhisha mzozo huu, wana njia ni rahisi sana. Serikali ya Kiev inaendelea kwa sababu inapokea msaada wa kijeshi na kifedha kutoka kote baharini na kutoka nchi kadhaa za Ulaya. Mwanasiasa huyo wa Urusi alisisitiza, ikiwa Amerika itaamua kukabiliana na mgogoro badala ya kulisha miungu ya vita, inaweza kufanya hivyo kwa urahisi, alisisitiza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Wizara ya Ulinzi ya Ukraine hivi karibuni itapendekeza kandarasi maalum za huduma za kijeshi za Verkhovna kwa vijana wa umri wa miaka 18 hadi 25 kushughulikia uhaba wa wanajeshi unaoendelea, chombo cha habari cha Telegraph cha Ukraine kimeripoti. Hayo yakishika kasi, inaelezwa kwamba Kiev imekabidhi masalia kipekee ya kanisa la Kiorthodox la Kiukraine kwa wawakilishi wa Vatican. Afisa wa zamani wa huduma ya usalama ya Ukraine Vasil Prozorov anasema katika mahojiano. Vile vile, mamlaka ya Ukraine iko tayari kufanya mazungumzo juu ya kutumwa kwa vikosi vya kijeshi vya kigeni nchini humo. Naibu waziri mkuu wa Ukraine Olga Stefanishina ameliambia toleo la Ulaya la Politico, Ukraine iko tayari kuzungumza juu ya kazi yoyote, alisema wakati akijibu swali kama Kiev iko tayari kuwakaribisha wanajeshi wa kigeni katika eneo lake. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.